Sasa chama chetu kina ahadi ya mwanachama, inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa kuna kweli na kuna fitina, zote ziko kwenye ahadi. Lazima chama chetu kiona haki ipo, ukweli, lakini ikaona na fitina ipo. Sasa hapa tunashughulika na fitina, hapa tunashughulika na fitina. Hakuna jambo la maana hapa ambalo lingefanya Watanzania wote wadanganywe na wadanganyike. Na uongo haukuanza leo, ulianza kwenye bustani ya Eden. Shetani akamwambia Eva, matunda yote ule pamoja na lile la katikati, na hakika hamtakufa. Na leo tunakufa. Ilikuwa kweli au uongo? Kufa ilikuwa kweli na kutokufa ilikuwa uongo. Uongo haukuanza leo. Sasa jamaa hawa wanasema nchi imeuzwa, bandari zimeuzwa. Sasa mmeshaambiwa hakuna kilichouzwa, lakini mimi nataka niwaambie, sisi ni Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Sisi ndio tulileta uhuru wa Tanzania. Sisi hatuwezi kuuza uhuru ule. Wale wanaoweza kuuza uhuru ni vibaraka wa mabeberu. Vibaraka wa mabeberu wanatuuliza sisi mmekaa sana, na sisi tunawauliza tulipodai uhuru tulipatana tukae mpaka lini? Watupe mkataba, watuambie tulikubaliana tukae mpaka lini. Miaka waliokaa wakoloni katika nchi hii, Wajerumani na Waingereza kwa pamoja walikaa miaka 70. Sisi hatujakaa 70. Kwanza wao walikaa 70, walikuwa wametumwa na nani? Na wana haki gani ya kutuuliza sisi ambao tumedai uhuru wetu? Nani ana haki ya kutuuliza? Wanauliza.